Na sasa tunaenda kukutana katika sehemu ya 12, 11 pale pale ndani ya Kariakoo, mitaa yetu ya Likoma na Agri pale ni Universal Studio. Tunaendelea kuwa sambamba nawe kama kawaida, mambo yanasonga mbele. Hii hapa ni hatua ya 11, Wolf Disaster, Last Airbender. Tunaendelea kusonga mbele zaidi pitia 0712526872 na 0654860881. Pia ni mawasiliano ya mkali Universal Studio pale jumba la burudani. Katika sehemu ya 11, nadhani bado mengi zaidi itakuja kuyafahamu, namna mtoto anavyopata kuweza kulindwa, hazina ya huyu mtoto pia na muujiza wake kwa ujumla. Hapa twende sambamba. Akiwemo Maluda Video Library kutoka ndani ya Zanzibar kule, mitaa ya Ng'ombe kule, lakini pia usisahau yuko Mudi Samata pale katika ofisi kubwa kabisa, sambamba na mkali wangu anamuita Ibla Kadabra, mkali wao akiendelea kunyosha zaidi kama kawaida. Pia usisahau Swedi ndani ya mitaa Vingunguti ya kwa Simba Matochi Video Library mitaa Barakuda, akiendelea kutuwakilisha vema pia, na sambamba kabisa Mafesari Masoftware ya Kwarara kule Zanzibar, Ali Maisha mitaa Kinuni, na bila kumsahau Maumivu Video Library akiwa ndani ya Zanzibari anaendelea kutuwakilisha katika sehemu ya 11. Twende sawa, picha ni Wolf Disaster. Hapa tunazidi kuchanja mbuga katika Universal Studio, jumba la burudani. Kumbuka tulikuwa tumeishia pale bwana mdogo alipokuwa akitafuta kuna nyumba ambayo alikuwa akitafuta, na hiyo nyumba inasemekana inafahamu baadhi ya mambo yenye kumuhusu huyu mtoto labda kwa ujumla. Haya, ndipo tunapoendelea napo. Baada ya kuulizia ulizia, alipopata maelekezo bwana mdogo ilibidi aelekee. Ilibidi aelekee huko ambako baada ya kupewa maelekezo. Lakini baada ya tu kufika katika hili jengo karibu kabisa, ghafla mlango ulifunguka wenyewe. Na bwana mdogo akiwa yuko hapa alistaajabu, lakini ikamlazimu aingie ndani akihisi kwamba huenda tayari wenye nyumba walishajua. Baada tu kuingia mlango ukajifunga. Tunaomba radhi kidogo kwa kukata kwa sauti. Ni kutokana na wao wenyewe hii picha jinsi walivyo-upload katika mtandao, na sisi tumeipakua kama ilivyo. Haikuweza kuwekwa sauti ya soundtrack completely. Labda kuna matatizo wenyewe binafsi ko wanapata kuyafahamu. Sasa baada ya kuingia ndani alikuja kukutana na bibi mmoja humu ndani. Ni mtu mzima sana. Huyu bibi alisema, nafahamu ya kama we ndiye unayepata kuweza kumlea Benda ambaye anatafutwa na kila mtu katika hii dunia. Na nina imani ya kwamba wewe ulibeba jukumu hili kwa sababu ya msaada tu wa kibinadamu na si kama unafahamu chimbuko halisi la huyu mtoto anakotoka ni wapi. Lakini alimwambia juu ya kitabu hiki, yani ndani ya kitabu hiki utafahamu uhalisia wa yule mtoto na utafahamu kila kitu kinachoendelea, kwa nini wanamtaka huyo mtoto. Huenda ni kweli bwana mdogo alikuwa hajui. Mama aliendelea kumfafanulia akamwambia, ningependa niweze kupatia hii kitabu, nikimaanisha mwongozo wa wewe kuweza kumlinda huyu mtoto na kumpatia hifadhi iliyokuwa salama. Yote utakuja kuyapata ndani ya hiki kitabu. Ni kitabu ambacho kitaweza kukusaidia wewe kufahamu nini kinachopata kuweza kuendelea kwa huyu mtoto. Bwana mdogo ilibidi afunue kile kitabu kuweza kusoma, kuangalia nyaraka zilizokuweko ndani. Haya, ameshapatiwa maelezo ya kutosha. Labda alikaa chini kwa ajili ya kuendelea kusoma kile kitabu.
明白了吗？
Alikumbuka mengi sana.
你下山。
Mwisho wa siku huyu mama anamwambia tayari wakati wake wa yeye kuendelea kubaki ndani ya hiki chumba umekwisha.
我
Na yeye alikuwa kaa ndani ya hiki chumba ni kama mtu wa utunzaji wa historia na vitabu mbalimbali vya zamani.
是。
Lakini ndani ya hiki kitabu kuna karatasi moja haikuweko.
不行，书是不能离开。
Mama alisema najua huenda ungetamani kujiuliza na ama kutaka kujua karatasi hizi mbili zimeenda wapi.
也，请回吧，
Anasema hizo ni ramani.
没有特别的事，
Ramani ambazo zenye kufahamisha sehemu gani ya viungo vya huyu mtoto ndio nafasi kubwa yenye umuhimu.
不要
Bwana, hivyo lazima uelewe huyu mtoto si mwili wake wote ndio thamani, bali kuna baadhi ya viungo ndio vyenye thamani, na hizo karatasi mbili ndio hazipo.
再回来。
Sasa atajuaje sehemu za viungo vya yule mtoto ndio thamani? Atafute hizo karatasi mbili, na unajua ziko kwa nani? Nahisi kama ziko kwa Lee Tiger, sina hakika, lakini nahisi tu huenda zitakuwa kwa bwana Lee Tiger. Bala. Haya, basi mwisho wake bwana mkubwa anarudi tu.
阿强回来了。
Anko, nilikuwa tayari naingia na wasiwasi juu yako.
等你，离自己。
Umeondoka bila kunipa taarifa, sikujua umeenda wapi.
我说困了，他这才敢回去。
Jeraha liko sawa. Anasema tayari mkono wangu umepona.
即使是你都不可以吗？
Tayari kwa sasa mkono wangu uko vizuri, sina tena jeraha la mkono tena.
行。
Anamwambia nimefurahi sana, bali nilikuwa najaribu kutafuta usalama wa maisha yako ili uweze kuishi kwa amani. Usiendelee kuishi katika hali ya kutafutwa kila leo katika huu mji. Mtoto alimwambia tayari ameshaanza kuzoea hii hali. Hali ya kuindwa tayari ameshaizoea, kwa sababu akiamini hakuna mtu ambaye anaweza akapenda maisha mwenzie. Maona hiki alichokuwa amekivaa. Alimwambia, naomba hiki ambacho ulichokivaa katika mkono wako usijaribu kukivua hata mara moja.
方，我听话，
Alisema lakini fahamu
不要再说。
vinaniumiza katika mkono. Lakini leo anamwambia na kuahidi sitaweza kuvua kiolela. Aliweka kiapo hataweza kuvua kiolela kile kidude alichokuwa amevaa katika mkono. Binti yuko huku upande wa pili anapaka mafuta kwa ajili ya kujiandaa kwenda kulala, lakini wana huenda wale watu walikuwa wanajua yule mtoto yuko ndani ya nyumba hii ama ndani ya chumba ambacho binti kalala. Wanavamia usiku. Bwana, hatari. Binti anajiandaa kulala usiku, mlango unafunguliwa taratibu. Binti akastuka. Alishahisi kitu, haraka kwanza akazima taa. Ni kweli mlango unafunguliwa. Kufunguliwa tu. Bwana, hola. Binti huyo hapo anasepa namna hiyo. Binti anasepa, imekuwa ni shida usiku. Binti anasepa usiku. Tayari ameshagundua imekuwa ni balaa hapa. Na yule bwana nyuma anazidi kumfukuza yule binti. Anaamini huyu binti pindi akimpata atasema ukweli, mtoto yuko hapa. Hey, mzee fasa fasa bibi anakuja kugonga huku kwa bwana mkubwa Yumao. Ah, Yumao anakuja kushtuka usiku. Ikwaje? Kumbe ni balaa. Fasa. Kabidi aingie ndani kwa binti. Hai. Usalama wa binti uko kwa Yumao. Usalama wa binti uko kwa Yumao. Bwana mkubwa ilibidi awashe taa.
找我什么事？
Nini shida?
我做噩梦了。
Mama anasema nimevamiwa ndani na mtu asiyejulikana.
害怕，
那跟我有什么关系？
Aya, tayari ameshaondoka, naomba uende ndani kwako.
我又不是来找你。
Mama anasema sina hakika mtu huyu huenda alikuwa na nia kutaka kuniua. Anamwambia sasa, humu ndani nimelala na mtoto na kitanda ndo hiki amelala mtoto. Unafikiri inakuwaje bibi? Ah. Ina maana binti aondoke. Binti na mawenge usiku kwenda tena kule. Ana wasiwasi huenda likatokea zama ama dharuba zito, ikawa ni shida upande wake. Anasema sawa, acha niende basi. Amwambia kama hutojali unaweza ukalala tu.
那你睡吧。
Mama anasema nitashukuru sana kama utaniruhusu nilale hapa kwa usiku wa leo. Akamwambia sawa, unaweza kulala, hamna shaka. Akamruhusu binti alale hapa kwa usiku wa leo. No. Haya, sasa bwana babu. Hey. Babu unajua na mawazo plani zake mpaka leo hazifanyiki. Na ana shida na hela huyo, asikwambie mtu. Hey. Hey. Hey.
啊，
Babu nini? Mbona nichungulia?
我还要问你。
Ambaye tayari ushakuwa ni mjinga we mtoto. Tayari umeshakuwa ni mjinga.
昨
Kivipi?
哦，应该有吧？我昨天在所有窗都设下了
Hivi wewe unafahamu mipango tuliokuwa tuko nayo.
早上发
Alafu mwisho wake unakubali kutoka katika chumba chako unakuja kulala katika hiki chumba cha huyu mwanaume.
你和他寡女
Maana yake ni kwamba unataka uharibu mipango yetu, uanze kujenga uhusiano na huyu kijana. Ndio?
小啊，
Anasema babu sio hivyo. Mtoto huyu. Mwenye babu anabofi.
昨日，锦江大学又一
Sasa wakati huu imewashwa TV hapa, kuna taarifa zinaanza kuonyeshwa.
岁，就读于锦江大学3年级。
Ni kuhusiana na mauaji yaliyotokea.
这已是锦江
Anasema takriban kikosi cha watu 28.
例，凶手作案
Mmoja inasemekana ameweza kuuawa na wengine 27.
全力破案。
Anasema watu 6 wameweza kuuawa. Watu 20 mtu mmoja amejeruhiwa. Watu 26 wameweza kuuawa katika jopo la watu 28.
找到了吗？你帮我们找找吧，我女儿找到了没有？
姐姐，不要这么激动，不要这么激
Sasa imekuwa ni pigo, watu wengi wamepoteza maisha.
动，会找到咱们的女儿的。
Na taarifa hizi zinasambazwa sambamba. Kuna binti mmoja pia naye, huyu mama ni mwanaye ameuawa. Alijisikia vibaya sana. Wote ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuinda yule mtoto. Tayari baadhi wameuawa.
什么
Sababu safari ya wapi?
小玩意儿？
Ambaye tulie bwana, muda tayari umefika. Wewe nenda tu.
哎呀，如今世道乱了，你今后可千万别独自出。
Anakwambia hakika kwa kweli nilikuwa sifikirii
正在往这儿赶呢。
ya kama hata wewe pia ungeweza kubadilisha nafsi yako. Ala, kuna kitu binti anakuja anakiona hapa.
哎，什么呢？
Wewe unasubiri nini?
不在焉的，
Hebu fanya kusanya kila kilicho chako tuondoke.
我哪知道？
Unanipotezea muda wangu tu.
就已经走。
Wale tayari wameshaondoka humu ndani. Lazima ulijue hilo swala. Wameshaondoka humu ndani. Kuna kitu binti akawa amekigundua tayari.
师傅，师傅，
Sasa akatoa bwana mdogo akiwa yuko na Yimao.
不走，价钱好商量。还。
给你
Anasema mwalimu,
2倍的价钱，
mimi kuna sehemu namsindikiza rafiki yangu tu, lakini baada ya siku mbili nitakuwa nimerudi.
钱好商量啊！听不懂话呀，都说了不走了。
Mwalimu anaagwa leo kwamba baada ya siku mbili atakuwa amerudi bwana mdogo.
谁要是坏
Sasa Yimao anamshangaa huyu, anamwaga huyu, anataka kwenda wapi?
报应！
Hamuelewi. Jukumu la kumlinda mtoto analo yeye. Ala.
就没有其他办法渡河吗？
Ashindwa kuweza kuelewa unataka kuelekea wapi.
咱们就能走了。
Ame mimi nahitaji nikusindikize.
回去再想办法。
Fahamu nina kazi ngumu sana juu ya kumlinda mtoto. Ndio, hamna shida, nahitaji nikusindikize.
先回去，走。
Twende. Twende, usijali. Anahitaji amsindikize huyu mtoto. Ndo target yake. Hey. Hey, hey, hey. Wala. Sasa bwana mdogo akiwa anarudi ndani na Yimao.
哎，你们回来了，
Ah. Nilijua tu mngerudi.
姐姐好。
Anti binti ametandika vizuri ndani. Fagia, amefua nguo zile safi kabisa. Anampatia mtoto zawadi.
你怎么还在这儿？
Hiyo nini ambayo umempa?
哦，我来帮你收拾。
Ah, ni pipi tu za watoto, peremende.
哦，对了，你有什？
Basi hamna shida.
我帮你洗。
Ngoja nikamalizie kazi zangu za usafi.
回去吧。
Sikiliza, naomba uondoke. Umesikia binti? Anamtoa binti aondoke, asiendelee kubaki na huyo mtoto ndani. Hataki kumwamini kila mtu juu ya huyu mtoto. Mtoto alitoka na alikuja kumpatia nguo chafu. Akaambia usijali, wewe ndio utakayebaki hapa na wewe ndio utakayefanya kazi zote za kwangu mimi, sawa? Nimekubali sana anti. Binti aliendelea kusafisha nguo zote kwa kisha anaweka vitu sawa safi, kila kitu poa. Ni kazi za wanawake. Yimao alifungua kumwangalia binti, alihisi labda itakuwa tayari ameondoka, lakini binti yupo hapa anaendelea kusafisha na kuweka vitu sawa. Alimshangaa sana. Sasa wale mabwana kundi linalopata kuweza kuongozwa na yule bibie, huwezi kuamini, na sasa linaingia katikati ya mtaa, na bado msafara ni kumtafuta yule mtoto kokote alipo. No.
哎，我给小十七送衣服。
Mambo. Ilikuwa nimeanua nguo kwa ajili ya kuweza kurudisha ndani. Subiri. Binti hana nafasi sana. Kaona ngoja atoe simu yake. Akiangalia muda ni saa 4 kama dakika 33. Dogo anatoka ndani, ghafla anaanza kuyumba. Ina maana huenda ule ugonjwa umemrudia tena Yimao. Binti alianza kumfuatilia kutaka kujua anaenda wapi usiku. Kuna kama ugonjwa fulani hivi wa asili ya mbwa mwitu ambao huyu bwana huwa unamkuta, na mara nyingi sana linampelekea kuingia katika matatizo, lakini huu ugonjwa ndio unamwanzaanza. Ina maana kama atakosa kupata tiba mapema, basi utampelekea kuathirika na litakuwa ni tatizo kwa Yimao. Binti anazidi kumfuatilia, anataka kujua huyu mtu ana nini, mbona hamuelewi? We Yimao, Yimao. Mara ya pili binti anaona huu muziki.
不是吧？又这样？
Yimao ni mimi hapa. Binti alijikuta ameingia kwenye sehemu mbaya mwenyewe. Mara ya pili Yimao anabadilika. Mara ya kwanza ilikuwa ni jioni na mara pili ya leo ni jioni vile vile. Ni hatari. Wapi inakuwa ni shida tena, ni balaa kweli kweli. Unafikiria inakuwaje hapa?
Ugonjwa utamwathiri vipi Yimao? Hatujafahamu. Tuangalie katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 12 baada ya sehemu ya 11 hii hapa. Bye bye.
狼烟四起，八千里古道崎岖。刀锋剑雨，斩不断宿命的力。苍茫天际，何？